Sikiliza na unifuate vizuri. Je, wajua kwamba TKTV aweza Tukutane TV imetoa bonasi kwa watazamaji wake? Haha, sikiliza sasa vizuri. Ili uweze kutangazisha biashara vyako pote ulimwenguni, TKTV imeweza kutoa fursa ya kipekee kwa watazamaji wake wote ili waweze kutangazisha biashara vyao kwa bei nafuu kabisa. Tukutane TV tunahabarisha, tunaelimisha, tunahamasisha, tunaadibisha, tunafurahisha. Pia TKTV tunatangazisha. Kwa mawasiliano zaidi fata namba hizo ambazo ziko hapo chini, basi utatupata tano kwa tano.
Joseph Kabila Kabange jimboni Kivu ya Kusini ni nyumbani kwao na ni moja kati ya udongo ambako alizaliwa. Hivyo ana haki Joseph Kabila Kabange kutembelea miji yote ya jimbo la Kivu ya Kusini katika amani na usawa. Sio masemi yangu, ni masemi yake aliyekuwa mbunge Mheshimiwa Néhémie Mwilanya. Hujambo mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo unapoendelea kufuata matangazo yetu. Kwa mara nyingine tena, hii ni sura ya Dynamique Malembe wa TKTV. Sauti yangu hii na nyuma ya kamera mwite Pepe We Wilonja. Siku ya leo nakuja na mjadala kabisa kulingana na masuala ya mikataba ya amani inayosainiwa kila wakati kuhusiana na usalama unaoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo, hususan kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 AFC ambayo inaongozwa inasimamiwa AFC ambayo inasimamiwa na kiongozi Corneille Nangaa na vile vile mratibu BERTRAND Bisimwa ambaye ni mratibu wa M23. Mpenzi mtazamaji, kulingana masuala ya mkataba na kusainiwa mikataba ya amani katika miji mbalimbali, mikataba ya kwanza ilianza Washington. Kuna mikataba mingine ambayo ilikwenda kufanyika huko Qatar katika mji wa Doha au Doha wengine wanasema vile. Mikataba ilikwenda kusainiwa kutafuta amani. So kulikuwa na mabadilisho ya vitu, watu walikuwa na saini mikataba ya kubadilishana vitu, au tufanye hiki nyinyi mfanye hiki, ili mradi amani ipate kuonekana. Hiki kifanyike hivi na kingine kifanyike hivi, ili mradi waasi wa M23 wapate kurudi na kuacha mji wa Goma na Bukavu katika usawa wake na amani, na vile vile kuacha raia katika maendeleo yao ya hapo awali. Hivyo ni mikataba ambayo inasainiwa kila mara, lakini mpaka sasa kuna maswali ambayo mpaka sisi watangazaji tunajiuliza, kwa sababu tangu mikataba ilipoanza kusainiwa kunakuwa hakujakuwa na muonekano wowote na sura yoyote ile ya amani kuwepo, kwa sababu kadri mikataba inavyosainiwa na siku zinavyokwenda, tunasikia kuna ripoti kulingana na vyanzo vyetu vya habari vinavyoeleza kwamba kuna majeshi mengine mara yameingia sijui wapi kwenye kijiji kingine, waasi wa M23 wametuma vikosi vingine, sijui AFC imezidisha mipango ya kijeshi ili kuvamia mji wa Uvira. Hivyo vyanzo vya habari vinakuwa vingi na duru zinakuwa nyingi kuhusiana na wale ambao wanatupatia habari hizo. So kunakuwa na uaminifu kidogo baada ya kuwa nazungumza na tuseme tabaka mbalimbali za usalama katika vijiji mbalimbali katika jimbo la Kivu ya Kusini. Baadhi ya watu wanakwenda kuhakikisha hizo habari kusema kwamba ni kweli kunakuwa na ongezeko la maskari jeshi wa magaidi wa M23 katika vijiji mbalimbali, mojawapo ili mradi kutaka kufungua njia kuvamia mji wa Uvira, hivyo kufika hadi tarafani Fizi. Lakini sasa hapo ndo maswali, je, mikataba inayokwenda kusainiwa ya amani ni mikataba inasainiwa vipi? Kwa sababu kama kunakuwa na mkataba wa amani, ina maana amani itakwenda kupatikana vilivyo na kusikuwe tena na ongezeko la wanajeshi na upande wa serikali au upande wa waasi wa M23. Na upande wa serikali kunaweza kuwa na ongezeko la askari jeshi kwa sababu ya kudumisha amani, lakini upande wa magaidi ni jambo ambalo haliwezi kuwezekana kwa sababu mikataba inasainiwa kila mara, hatuko kule. Lakini sasa tunaliangazia hili swala ambapo nimeleta mjadala wangu na maswali ambayo leo hii nipenda kuonesha watu ambao wanatufuatilia wa TKTV ni wapi nchi ya Kongo na waasi wa M23 wameishia kulingana na mikataba hii ambayo ilikwenda kusainiwa Doha. Ni kwamba BERTRAND Bisimwa ambaye ni naibu mratibu wa M23 alikwenda kusema kwamba wao hawakuenda kusaini mkataba wa kuondoka kwenye ardhi au kwenye udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Walipanga ni namna gani wataendelea kuishi pamoja na serikali ya Kongo.
Labda raia wasibaki katika confusion ya kusema kwamba mkataba unaokwenda kusainiwa Doha huko Qatar wa waasi wa M23 na serikali ya Kongo ni kwamba ni mkataba wa wao warudi nyuma, kuacha mji wa Goma, kuacha mji wa Bukavu, au tuseme kuacha jimbo nzima la Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. BERTRAND BISIMWA alikwenda kusema kwa uhakika wake kwenye vyombo vya habari kwamba mkataba waliokwenda kusaini sio mkataba wa kuondoka nchini Kongo. Yeah. Labda raia watakuwa na matumaini kwamba wataondoka. Walikwenda kusaini mkataba wa kuangalia ni namna gani watakwenda kuishi pamoja na raia wa nchi ya Kongo na serikali katika makubaliano ya kubadilishana mali au vitu vingine. Ina maana kama kuna unyanyasaji unaoendeshwa na waasi wa M23, sijui kuna utekaji nyara, watu kuuawa kiolela, watu kutendewa yani sio haki, watapunguza. Hicho tu ndio kitu ambacho walikwenda kusaini huko Qatar. Lakini sio kwamba kuondoka nchini Kongo. BERTRAND BISIMWA alisema kwamba harakati zao zote ziwe ni za kwenye sijui meza za mazungumzo au kwenye uwanja wa kivita, wao kwenda au kuondoka nchini Kongo never. Walikwenda kusema ni jambo ambalo ni ndoto kwao. So hawajasaini mikataba ya kuondoka. Na huko mjini Doha walizungumzia ni kwa namna gani kila mwananchi ataishi kwa amani nchini kwao. Basi hilo tu. Hayo ni masuala ya utawala na sio kuondoka. So walikwenda kusaini mkataba wa kuangalia ni kiasi gani watakwenda kutawala nchi, tuseme jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini, na sio kuondoka nchi ya Kongo. Hapo ndo kuliko na swali katika meza ya TKTV. Tulikwenda tuulize na tufanye mjadala huu na watazamaji ambao wanatufuatilia kila mara. Kulingana na kauli hii ya BERTRAND BISIMWA ambaye ni naibu mratibu wa M23, alikwenda kusema kwamba hawakwenda kusaini mkataba wa kuondoka, bali ni kuangalia ni masuala ya kuishi katika utawala wa amani. Mkongomani asifikiri kwamba wao watakwenda kuondoka kwenda nje ya Kongo, kwa sababu wakati MONUSCO ilikuja nchini Kongo kufanya mazungumzo na Corneille Nangaa, nikikumbuka vizuri katika kile kikao, Corneille Nangaa walimwambia kwamba aende kuacha mji wa Goma na Bukavu. Nangaa akasema kwamba wakiacha mji wa Bukavu na Goma wataenda wapi? Sasa mkuu wa MONUSCO alikwenda kumuuliza Nangaa, sasa unauliza utakwenda wapi? Kabla ya kukamata Goma na Bukavu ulikuwa unaishi wapi? Utajikuta kwamba kwenye haya maswala ya mikataba ya amani kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 kuna vitu ambavyo labda ndani yake vinakwenda kuvichwa ambavyo raia hawajui. So hapo ndo kuliko na mjadala. Upande wako mtazamaji, unafikiri vipi katika masuala haya ya mikataba ya amani ambayo inasainiwa kila mara na hakuna matokeo yoyote yale ya amani? Japokuwa wanasema kwamba walisaini mkataba wa Washington, lakini waasi bado waendelea kuishi. Walisaini mkataba Doha, lakini wanakuambia kwamba hawakusaini mkataba wa kutoka nchi ya Kongo. Walisaini mkataba wa kuishi kwa amani na raia wa Kongo. Basi sio kuacha Goma, sio kuacha Bukavu. Kwa hiyo kama raia ana maoni na mawazo ya kufikiri kwamba mikataba inayosainiwa ni waasi wa M23 kurudi Rwanda, hilo sio jambo lao. Asante sana, ni hapo tu nitakuwa nimekwenda kutupa nanga. Ni mpira ni kwako mtazamaji, utuambie unafikiri vipi kuhusiana na masuala haya na serikali ya Kongo kuhusiana na usalama wa mashariki mwa nchi ya Kongo, na vipi kuhusiana na mikataba hii, unafikiri nini kifanyike ili kuondoa majeshi ya waasi wa M23 nchini Kongo? Je, waendelee kabisa kwenye mikataba ya amani, mazungumzo kwenye meza, au vita viwepo, au kufanyike na mbinu gani nyingine ya kusaidia raia wa mashariki mwa nchi ya Kongo kuishi katika amani? Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi. Karibu kwa mara nyingine kufuata matangazo yetu. Kwa heri.